Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Mei 23 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotufikia kwa siku ya leo. Mimi ni Heret Makweta. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO imesema wakati ikiendelea kuimarisha ulinzi mipakani, hakuna mgonjwa yeyote aliyebainika kuwa na ugonjwa wa Ebola. Tangu kuingia kwa ugonjwa huo Mei 4 nchini DRC Congo, watu 51 wamebainika na kati yao 27 walifariki huku 28 vipimo vyao vikithibitisha kuwa wameugua ugonjwa wa Ebola. Akizungumza na vyombo vya habari leo Mei 23, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile amesema tayari serikali imedhibiti mipaka yote ikiwemo viwanja vya ndege ambako wameweka skana za kisasa zinazopima joto la mwili na iwapo mtu atagundulika kuwa na viashiria atachunguzwa.
Katika nchi ya Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola. Ili nitaka niliwekee msisitizo. Katika nchi ya Tanzania hakuna mgonjwa wa Ebola ambaye ameripotiwa. Nadhani kuna baadhi ya vyombo vya habari viligusia hili na tuliwaomba wakanushe, kwa sababu anapopatikana mgonjwa wa Ebola inakuwa sio tatizo tu, ni tatizo la kitaifa na la kidunia, na kila mtu atashuka katika nchi yetu. Kwa hiyo Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola hadi hivi sasa ninavyoongea na nyinyi. Hatua gani ambazo serikali inaendelea kuchukua pamoja na washirika wetu ikiwa ni pamoja na Shirika la Afya Duniani? Moja, tumeimarisha sana mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa. Nadhani hata nyinyi mkitembelea sasa hivi pale airport mtakuta sasa hivi tumeweka scanners. Watu wote wanaokuja nchini tunawakagua. Kuna skana za kisasa kabisa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania bado inahitaji wawekezaji na kupitia uwekezaji inapata fursa na mitaji na teknolojia za kisasa. Ametoa kauli hiyo leo Jumatano Mei 23, 2018 wakati akizungumza na balozi wa Tanzania nchini Canada Alfayo Kidata ambaye alifika kumuaga kwenye makazi yake jijini Dar es Salaam.
Uchumi wetu wa nchi utatoka kwenye uchumi wa chini kwenda wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo moja kati ya mikakati mikubwa ambayo tungependa ukaanza kuisimamia, kwanza kujua mpango wetu wa miaka 5 na malengo yake. Lakini swala viwanda ni jambo muhimu sana. Tunapokuwa na viwanda sisi tunaamini tunaimarisha kilimo, tunaimarisha masuala ya utalii, lakini tunaimarisha pia sekta ya madini, kwa sababu matarajio yetu kupitia viwanda tutaweza kuongeza thamani ya bidhaa hizi ambazo zinatokana na maeneo haya ambayo tumeyatamka.
Waziri Mkuu amemtaka Balozi Kidata atumie fursa ya uwepo wake nchini Canada kuangalia namna ya kuisaidia nchi kuimarisha sekta ya kilimo, madini na utalii. Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam imemwamuru Hamisi Shabani Taletale maarufu Babu Tale kurudishwa mahabusu katika kituo kikuu cha polisi hadi msajili aliyetoa amri ya kupelekwa gerezani atakaporudi kwa kuwa yupo nje ya ofisi kikazi.
Baada ya mahakama kutoa arrest warrant ya kukamatwa bwana Babu Tale maarufu Babu Tale, lakini Hamisi Shabani Taletale na mdogo wake Idi Shabani Taletale. Baada ya muda mrefu polisi walifanikiwa kumkamata Hamisi Shabani Taletale ambaye ndio Babu Tale, lakini Idi Shabani Taletale bado hajakamatwa. Kwa hiyo tulipokuja hapa mahakamani, msajili aliyetoa maamri ya kwamba akikamatwa apeleke moja kwa moja gerezani Ukonga, na mteja wangu Shembonde alishalipia kila kitu Ukonga, gharama zote za kukaa huko. Huyo msajili akawa yeye hayupo, alipata safari ya kwenda Dodoma kazi, kwa msajili Mashauri, Mheshimiwa Mashauri. So kwa hiyo msajili aliyepo ambaye ame preside case hawezi kutoa amri nyingine au kuamuru utekelezaji wa amri ambayo imetolewa na msajili mwingine.
Babu Tale ambaye amekamatwa kwa amri ya Mahakama Kuu baada ya kushindwa kutekeleza amri ya mahakama ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 250 alizotakiwa kumlipa Sheikh Hashim Mbonde baada ya kupatikana na makosa ya ukiukaji wa hati miliki, jeshi la polisi linaendelea kumsaka ndugu yake Idi Shabani Taletale ili kuunganishwa.
Na katika michezo na burudani, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza majina ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu bara msimu huu 2017-2018. Tupate taarifa zaidi.
Ofisa wa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema wachezaji hao watachujwa kwa hatua ya kwanza na kubaki 10 na kwa hatua ya pili ili wabaki watatu watakaoenda kushindanishwa Juni 23 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Wakati huu tukielekea mwisho wa ligi, leo tunatangaza wachezaji 30 pia ambao watawania tuzo hiyo, ambao watachujwa kubakia wachezaji 10, na kisha watabaki watatu ambao ndio wataingia fainali ya kuwania tuzo hiyo.
Katika kinyang'anyiro hicho, Simba imetoa wachezaji 6 ambao ni Aishi Manula, Emmanuel Okwi, John Bocco, Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Shiza Kichuya na Asante Kwasi. Azam watano Razak Abarola, Yahaya Zaidi, Bruce Kangwa, Agrey Morris na Himid Mao. Sawa na Yanga iliyowatoa Gadiel Michael, Ibrahim Ajib, Papy Tshishimbi, Obrey Chirwa na Kelvin Yondani.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tunakutana tena hapo kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.